Nakosa mate tu kwa mdomo, hata nikikunywa maji nasikia nimekauka, sina mate.
Unakosa maji kwa mdomo?
Mate inakosa.
Mate. Ulienda hospitali?
Last week nilikuwa nimeambiwa damu imepungua.
Sasa uliambiwa mate ndio hauna?
Sina mate, mate inakosa alafu ulimi ina crack.
Mate inakosa, ulimi na crack. Sasa kama mnaweza niruhusu nifanye miujiza kama Yesu, nachukua kambakuri, huyu anaweka mate, huyu mate, huyu mate, huyu mate, tunaweka huyu kwa mdomo. Lakini tukifanya hivyo, hey, shetani kwa Jeremiah, pepo mkubwa, devil worshipper, shetani. Hiyo shida ilianza lini?
Mwezi wa 9 hapa.
Mwezi wa 9. Mwaka uliopita ama mwaka huu?
Last year. Last year.
Baba teremsha. Ukipona utajua. Ukipona sasa utajua. Baba teremsha uponyaji na miujiza kwa huyo ili ajue ya kwamba ulinituma. Chochote kinakausha mate yake kiondoke na Bwana amponye. Roho Mtakatifu gusa yeye. Free. Free mama. Usiondoke. Ibada hiyo ingine ukumbuke umuite. Mate itakuwa imejaa kwa mdomo.
Sawa.
Itajaa vizuri sana. Wakati sisi tuko na mate mpaka tunatema chini.
Amen.
Hata ya mwingine ni kidogo. Shetani ni mwongo. Ulikuwa na nini asubuhi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi nimeona mkono wa Bwana.
Amen.
Nilikuja hapa kama sina mate kwa mdomo.
Ya mate.
Na yani sina mate kabisa juu ilikuwa imekosa kabisa mpaka ulimi na crack.
Aha.
Lakini vile apostle aliniombea, saa hii mate iko kwa mdomo.
Ila asubuhi hapa mate imejaa. Jamani, hii miujiza si ni kubwa.
Imejaa.
Simama, salimia mtu mwambie mate, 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 mate. Ah! Hii hata imetosha, hata sina haja ya mahubiri, nikutoa hiyo kando, nikatakate, upange laini, nikupatie, uende nyumbani.
Candle, go home with it.
Hii ni habari njema ya asubuhi.
This is good news of the morning.
Alikuwa ana mate. Ilikuwa imekusumbua kwa muda gani?
Kutoka mwezi wa 9 last year.
Last year. Tunaongea kuhusu muujiza wa last year. Na amepona asubuhi.
We are speaking of a miracle last year. She has been healed in the morning.
Uko na mate?
Saa hii niko na mate.
Ukifanya hivi unasikia mzuri?
Nayo iko.
Hata ndio hii. Ilikuwa imekauka kabisa.
Ilikuwa imekauka hata ulimi ina crack.
Na alikuja hapa asubuhi alikuwa analia, ananiambia mate. Mimi nikafanya mahesabu, tuko na mate mpaka ya kutemea watu. Nikafanya mahesabu. Shetani ni muongo sana. Hakunyime mpaka mate yako. Na ukikunywa maji bado ulikuwa unakauka.
Nilikuwa najaribu ni kukunywa maji nione kama nitakuwa na mate kwa mdomo, lakini haifanyi kabisa.
Wow. So mate iko.
Mate iko.
Unaweza utemea huyo?
Kwanza mingi kabisa.
Eh?
Mingi kabisa.
Uko tayari?
Hapana, sasa nisimtemee.
Barikiwa sana. Umewahi kuja hapa tena? Ya?
Nakujanga.
Nakujanga. Enda pale uandike jina lako.